Naye mtoto mwingine atakwambia mchawi, mtoto mwingine atakuwa mwizi na ashindana na wenzake. Hayo yapo. Na maji ya moto hayaunguzi nyumba, hata yakichemka namna gani. Wala kipande hayachemki. Na tunawajua hao. Hivyo wewe mtu kajenga nyumba yake umnunulie bati ufanyeje, utanunulia wangapi? Lakini kwa kazi unaoifanya ni kazi kubwa kubwa kubwa. Unawasemea bubu, unawasemea viziwi, unawasemea vipofu wasiokuwa na macho. Leo tunasema furaha yangu kubwa, nilikuwa na kazi yangu kufyekea mikorosho, niondoke nikamtizame huyo kijana, nikamwone kwa mara ya tatu. Leo nakuombea kila la heri. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua. Kama jani lako halitatoboka utapata matatizo na Mwenyezi Mungu nakwambia wewe atakupata, atakuweka pazuri. Tunawaombeni na sisi kata ya Bungu, hasa kata ya Bungu. Tunasema kata ya Bungu, kata mbaya. Wenye weledi wote wamepakatika, tumebaki sisi wenye tamaa. Ukweli kabisa. Na ukweli unauma. Tumebaki wenye tamaa. Na tamaa hii inatupeleka vibaya. Tunaona wabunge humu kusema njita kibiriti haidai bwena. Ile njita kibiriti hiyo ina akili timamu wewe. Wengine tupeleke magereza, kuna wahalifu wengi tu Rufiji, sehemu nyingine hakuna. Ndugu Mpembenue, inshallah Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua.
Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani na viongozi wote. Pili, mbunge tarehe hizi za katikati alinikuna sana swali. Aliuliza swali bungeni. Alimuuliza waziri wa elimu. Nilishangaa kidogo. Alimuuliza hivi, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, serikali ina mpango gani kujenga chuo cha VETA wilaya ya Kibiti? Mimi nikashangaa swali alilomuuliza, kwani VETA zinajengwa? Waziri akajibu kwamba tushapeleka milioni 3 na milioni 200 kwa sababu ishafikia kwenye hatua mbalimbali. Akamwambia na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza ni lini chuo hicho kitafunguliwa? Swali la pili, huko tayari kufika na mimi kwenda kuangalia hiyo hali ya ujenzi inavyoendelea hapo, nikaona hali walilenga swali lake. Waziri akajibu kwamba itakapofunguliwa niko bungeni, niko tayari kufuata bunge nikisha, kwa sababu kama kuna kero tunakwenda kuitatua. Kwa hiyo swali hilo ndio lilikuna sana. La pili akaahidi kwamba mwezi Novemba chuo kitaanza kazi baada ya majengo 9 kuisha na matisa mengine kuendelea. Kitendo hicho cha mheshimiwa mbunge ndio kilinisisimua na kiliona kweli anaihoji serikali. Ukaenda kuangalia ujenzi unaofanyika hapo na vitu uhalisia, unakuta kwamba haupo mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo ile swali lako mimi niliona kama nitoka pale pale nikubebe, lakini uko bungeni. Lakini kuna mengi mheshimiwa. Ukiambiwa tayari mwaka mmoja ulikuja kwa kwambia greda limechonga tu hapa hakuna kitu. Kasema niacheni bali ya mtu hakuna kitu kinamwagwa. Kwa kutokea mtu mwingine tena wa kudanganya sisi. Huko tulikotoka sijui kwa sababu mambo ya uongozi kapanga Mungu. Kwa hiyo nakushukuru kwa hayo na inakupa moyo uendelee. Na usikate tamaa, utatokea mtu mara uchaguzi ni kitu cha biashara. Anaenda mtu kumchukulia hela yake anamwambia ameshakufanyia kampeni. Kwa hiyo usife moyo.
Baba zangu, mengi hapa yameelezwa. Na mimi nimekuja, lengo langu kubwa. Nimekuja, nimetoka kwenye bunge la budget, nikasema nije kuonana na wananchi, nije kuwapa mrejesho na niwape salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ile katika mrejesho huo nikasema vile vile nije kusikiliza kero zenu ambazo zile tutakazoweza kuzitolea ufumbuzi tuzitolee ufumbuzi. Zile ambazo inanibidi mimi nizichukue niende nazo serikali kuu nitazibeba na nitakwenda nazo serikali kuu, na bila shaka majibu mtakuja kuyapata. Na hapa mbunge wenyewe mnaye, maana hata pale bungeni mbunge akisimama, maana hii sio kazi ndogo, na kusimama mbele ya watu 300 kama na 90 sio kazi ndogo. Mbunge akisimama anazungumza na taifa linasikia. Kwa hiyo kina mama msio na wasiwasi, kina baba msio na wasiwasi, na vijana wenzangu. Mimi kabla sijawapa salamu za Mheshimiwa Rais, naomba nitoe maelekezo machache katika zile kero ambazo tumekuja kuzileta hapa mbele. Kuna mama yangu amesimama amezungumzia kero inahusiana na swala zima la mambo ya Ofisi ya serikali ya kijiji. Mheshimiwa Diwani, hawa ndio wananchi wetu. Hali zetu tunazijua jinsi zilivyo. Wewe ndio mwenyekiti wa maendeleo ya kata na wewe ndio unajua kwenye mifuko ya kijiji kuna kitu gani. Mimi nikuombe, kaa na wananchi hao na wajumbe muweze kuchakata pale kwenye mapungufu, tuweze kuwasiliana, na mimi niko tayari kuchangia kile ambacho Mungu atakuwa amenisaidia. Lakini vile vile limezungumzwa swala linalohusiana na swala zima la mambo ya shule. Babangu amezungumza kwa hisia kubwa sana, lakini kuna kaka amelizungumza kwa hisia kubwa sana swala la shule. Na kule tayari tumeambiwa kuna matofali 1000 na ngapi? Na 600. Mheshimiwa Diwani, matofali 1600 ni mengi. Kama sikosei, darasa moja nadhani linachukua matofali kati ya 700 mpaka 800. Kwa hiyo tofali 1600 maana yake ni madarasa hayo, ni madarasa mawili. Mimi nikuombe tena Mheshimiwa Diwani katika hili. Nikikwambia kwamba nitakupa sio mifuko ya simenti, nikikwambia nitakupa hichi, nitakuwa bado sijakusaidia na hatujawasaidia wananchi wetu. Kwa watoto wetu hawa ambao wanatembea umbali mrefu, Mheshimiwa Diwani, mimi nikuombe, fanya mipango yako yote na mimi niko tayari kuchangia katika hilo. Kaa na wananchi hawa, fanyeni mikutano, nendeni kule chini, muone mkakae, mjue kilichopo. Mtakapokuwa mmekubaliana, mimi nitakupa mifuko 100 ili kuweza kuwachangia wananchi hawa tuweze kwenda kuanza nini? Tuweze kwenda kuanza shughuli za ujenzi. Swala la elimu ni swala la msingi sana. Kuna mwingine alizungumza barabara ya Bungu Nyamisati. Amesema kwamba waliambiwa watapewa fomu, mpaka leo bado zile fomu wanazifuatilia na hazijapatikanika. Naomba niwaambie, nimelizungumza hili jambo kwa kiasi kikubwa sana bungeni. Alipokuja Mheshimiwa Rais naye vile vile nilikuwa nimemuomba. Barabara hii ni barabara ya TANROADS. Na taratibu za barabara wakati unaihamisha kutoka kwenye TARURA kwenda TANROADS kuna taratibu zake zinazopaswa zifanyike. Taratibu hizo hazikufanyika kipindi hicho. Barabara ilichukuliwa tu kienyeji katika kuweza kuweka mazingira, katika kuweza kufungua wilaya yetu ya Kibiti na katika kuweza kuifungua hii kata ya Bungu. Maana hii kata ya Bungu hapa ndio katikati. Kwa taarifa yenu, ilikuwa kijengwa kituo cha kanda maalum hapa. Lakini kuna mambo mambo huko yametokea tokea, sijui hatuna eneo, sijui nini, kituo kinajengwa Rufiji. Nataka niwaambie, tutaendelea kupambana ili sasa kuweza kuhakikisha wananchi wote wenye stahiki ambao wanapaswa walipwe watalipwa. Lakini sio hivyo tu, tutahakikisha kwamba barabara hii inakwenda kujengwa katika kiwango cha lami. Nilisimama bungeni siku kadhaa zilizokuwa zimepita, niliuliza serikali tangu mwaka 2020 wakati naingia bungeni mpaka hivi leo, ninauliza swala zima la barabara ya Bungu Nyamisati. Jibu ninalopewa naambiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, tunatafuta hela, fedha zimepatikana, sijui tumeshatangaza. Mimi niliwaambia nataka kujua lini barabara hii inakwenda kujengwa, na leo naomba niwape siri. Niliongea na waziri wa ujenzi wakati mimi nachaguliwa na wabunge wenzangu kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti, tayari mambo yalikuwa yashafanyika fanyika. Nilipoingia pale, kitu cha kwanza nikaweka mguu chini. Ililetwa ile bajeti ya Wizara ya Ujenzi. Nikamwambia waziri, fedha hapa ya Bungu Nyamisati iko wapi? Akaniambia, Mheshimiwa mbunge, nikuombe sana. Tayari tulishakaa katika baraza la mawaziri, tushapitisha kila kitu mbele ya Mheshimiwa Rais, lakini mimi nikuombe, mwaka huu nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitakupa japo kilomita 1, hiyo iko ndani ya uwezo wangu, ili sasa na sisi tuweze kupata barabara ya lami. Nawaambia wananchi wa Bungu, tunapokwenda kufungua barabara hii ya lami, tafsiri yake ni nini? Tunaenda kuitanua Bungu na tunaenda kuifanya Bungu sasa iwe karibu, kwa sababu hivi sasa nataka niwaambie tuna kazi kubwa sana ya kuweza kuiacha huru ile bandari ya Nyamisati. Serikali imeshawekeza bilioni 14. Sisi tunataka tupate barabara ya lami kwanza. Tutakapopata barabara ya lami, tutakuwa tumeifungua hii barabara yetu, na tutakuwa tumeifungua Bungu, na tutakuwa tumeifungua vile vile wilaya yetu ya Kibiti kwa ujumla wake. Kibiti kwa maendeleo, Kibiti kwa maendeleo. Baba zangu na mama zangu, barabara hii nyingine ambayo babangu alikuwa amesimama pale na kuizungumzia, nataka niwaambie Dr. Samia Suluhu Hassan tayari kashatupa fedha barabara ya kutoka Bungu Msoro shilingi milioni 170. Tunakwenda kuikarabati vizuri ili sasa kuweza kuhakikisha mama zetu ambao wanakuja hospitali, ili kuweza kuhakikisha mazao yetu ambayo tunakuwa tunayatoa katika mashamba yanapita hapa bila shida yoyote. Kwa hiyo naomba tutulie, fedha imeshapatikanika, sio iko serikali kuu, tayari imeshashuka, iko hapa wilayani.
Wakati wote kuanzia hivi sasa tunakwenda kuanza kufanya ukarabati katika barabara hiyo. Lakini lingine tunazungumzia swala zima la kituo cha afya. Wallahu musta'anu ala ma tasifun. Tuwe watu wenye kusubiri. Keki yenyewe iliyokuwepo ni ya kawaida sana, keki yetu ya taifa. Tunakwenda kuipambania watu wote. Lakini nataka niwahakikishie watu wa Bungu, tunakwenda kukijenga hichi kituo chetu cha afya. Ahadi ambayo alikuwa ametoa Mheshimiwa Waziri, nimekumbusha sio mara moja, sio mara mbili, na mimi nataka niwahakikishie tunakwenda kupata zile fedha ili sisi tuweze kuhakikisha kituo chetu cha afya kinakwenda kukamilika.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.